Ukiona mtu mzima analia, ujue kuna kitu kimetokea. Poleni sana mashabiki wa Simba.
Viongozi wa Simba.
Yaani mimi sielewi jamani.
Tuliwakoseaga nini nyinyi?
Kwani sisi tumewaagiza nini?
Wanataka furaha.
Sasa
Mimi nikajua kuiharibu timu yetu.
Leo ukiangalia mechi ya dakika 90 tuna shot on target 0, brother. Ah! Mize hiyo.
Tumetumia magharama makubwa kusafiri. Pole tu.
Wameamua kutunyanyasa.
Kwa hichi kinachotokea. Najua ni maumivu makubwa ambayo mnapitia, lakini mnatakiwa mjipe faraja kwa sababu ndiyo Simba yenu hiyo. Ni kugumu sana kumwambia mshabiki wa Simba kwamba mwamba kwa ngwanda jana aliwaumiza, alafu leo mwambie kwamba mwana Simba atulie, kwa sababu Yanga wamejizoea kujipigia Simba. Kwa hiyo ni huzuni kubwa sana kwa mashabiki, wanaumia kwa kuona kuwa si utani tena, bali wamegeuka kuwa vibonde ambao wanapigika mchana na usiku, kwa sababu mtani akiamka anajipigia, akilala anajipigia. Kwa hiyo lazima waumie, kwa sababu kufungwa na mtani mara sita si jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo linaumiza kila mwana Simba. Wamelia wengi sana, lakini hawa kwa mashabiki wa Simba wameonyesha nia ya kwamba wanahitaji timu iliyokamilika na sio timu ambayo ni ya utata utata. Wewe unamwambiaje Doumbia acheze mbele wakati hata tageti moja hana hapo jana? Ni moja kati ya kitu ambacho kinaumiza sana mashabiki wa Simba. Poleni sana kwa haya matokeo.
Kifua kinaona kabisa very poor unprofessional team.
Sasa miguu imeishiwa nguvu, leo ya kwangu ndo haina nguvu.